السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu watukufu, tumetanguliza kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na twamtakia rehma na amani, twamwombea swala na salamu mtume wake Allah wa mwisho, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa juma hili lingine kutukutanisha mahala hapa kwa ajili ya kukumbushana na kuwaidhishana yale ambayo tunapaswa kuambiana Waislamu, na hasa tukiwa twakumbushana ibada mzima na jambo zima la qiyamul layl. Katika kikao cha kwanza tulitaja kwamba qiyamul layl imeitwa hivyo kwa sababu ni ibada ambayo inatakikana kufanywa kila usiku. Kwa ni ibada ambayo inafanywa ndani ya mwaka mzima na wala sio Ramadhani peke yake. Ikiingia Ramadhan ndipo pale uitwa kisimamo hiki kwamba ni qiyamu Ramadhan, lakini general jina kubwa ni qiyamu layl. Hii ni kisimamo ambacho kinasimama kila siku au kila usiku katika maisha ya Muislamu. Kikao cha kwanza tulitaja miongoni mwa fadhila za ibada hii, na leo kwenye kikao cha pili tutataja miongoni mwa faida za ibada hii adhima ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha. Na faida hizi za qiyamul layl ambazo tutazitaja ni kutokana na hadithi aliyoipokea Abu Umama al-Bahili, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala alaikum biqiyamil layl. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam kwamba jilazimisheni kisimamo cha usiku, shikamaneni na kisimamo cha usiku. Fa innahu, kwani kisimamo hicho, daabu salihina qablakum, ndiyo desturi na ndiyo kawaida, ndiyo mazoea ya waliowema waliokuwa kabla yenu. Wa qurbatun wa huwa qurbatun lakum ila rabbikum, nacho kisimamo hicho ni kikurubisho chenu nyinyi kwa Mola wenu. Wa mukaffiratun lisayiat, na pia ni kifutio cha madhambi. Wa manhatun anil ithmi, na pia ni kikatazo au ni katazio la maovu, ni katazio la maovu. Alhadith. Na hadithi hii imepokewa vile vile na al-Imamu Tabrani na al-Imamu al-Bayhaqi kwa ziada Ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa matradatu dai anil jasad, na pia ni kimbizo la maradhi kutokamana na mwili, ni kimbizo la maradhi kuondokana na mwili. Kwa hadithi hii ndiyo ambayo tutaitumia katika kuzitaja hizi faida za ibada hii ya qiyamul lail. Na faida ya kwanza aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba kisimamo cha usiku ni daabu salihina qablakum. Katuambia kwamba ndiyo desturi na ndiyo kawaida ya waliokuwa wema kabla yenu. Kwa nyumati zilizopita walikuwa wana desturi na kawaida ya kusimama usiku na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kumnyenyekea na kumtukuza na kumlilia shida zao katika vipindi vya usiku. Na wasia huu ndio wasia ambao masahaba radhiallahu ta'ala anhum waliweza kuushika, wakawa ni wenye kushindana katika kisimamo cha usiku. Wakadhalika tabi'un wa tabi'ihim, na vile vile tabi'ina waliowafuatia masahaba na waliowafuatia wao, watu walikuwa wakishindana naam katika kisimamo hiki cha usiku, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba ilikuwa ni desturi na kawaida ya wema waliokuwa kabla yetu. Kwa hawa wakashindania kwamba faida hii au kwamba ibada hii na wao pia waweze kujishindia, na waliweza radhiyallahu ta'ala anhum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aliwasifu katika Qur'an tukufu miongoni mwa sifa za watu wa peponi, wakiwemo waliobashiriwa pepo miongoni mwa maswahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja kwamba katika sifa zao kwamba kanu qalilan min al-laili ma yahjaun, kwamba ilikuwa ni uchache sana katika nyusiku wanapolala. Yani katika nyusiku zao walikuwa wakilala muda mfupi sana, lakini muda mrefu katika nyusiku zao walikuwa wakiutumia katika ibada. Katika sura nyingine Mwenyezi Mungu aliwasifu kwamba tatajafa junubuhum anil madaji, kwamba mbavu zao huepukana mbali kabisa na malazi. Kwa mtu anacho kitanda chake kizuri na godoro lake mzuri, lakini mbavu zake hazigandamani na godoro lile, mbavu zile hazigandi kabisa kwenye kitanda kile, bali mbavu zake zinakuwa juu juu, zinaepukana na kukimbiana mbali kabisa na malazi na godoro na kitanda. Ndizo sifa za wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu katika maswahaba wa Mtume sallam na waliowafuatia kwa wema. Kwa hii ni faida ya kwanza, kwamba na mtu ambaye atadumisha kisimamo cha usiku miongoni mwetu atakuwa anaingia katika desturi hii ya wema waliotangulia, anaingia katika kundi hili la wema waliotangulia ambao inakuwa kawaida yake ni kisimamo cha usiku. Hadithi imetaja faida ya pili kwamba wa huwa qurbatun ila rabbikum, na kwamba hicho kisimamo cha usiku ni kikurubisho chenu nyinyi kwa Mola wenu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukataja kwamba ibada yoyote anapoifanya mja huwa anajikurubisha na kujiweka karibu na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na hapa katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja kisimamo cha usiku kwamba ni kikurubisho cha mja kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja Mtume sallam kwamba anakuwa karibu zaidi na mja wake, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa karibu zaidi na mja wake, aliposema sallallahu alaihi wasallam kwamba aqrabu ma yakunu ar-rabbu min al-'abdi fi jawfi al-layli al-akhir, kwamba karibu zaidi anavyokuwa mja yuko karibu na Mola wake, naam, ni katika kina cha usiku ule wa mwisho. Naam, kisha Mtume akasema fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allah fi tilka saa fakun, kwamba ukiweza Muislamu kuwa miongoni mwa wale ambao Wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi hicho, basi usipitwe na nafasi kama hiyo. Kwa hivyo ikiwa mja anakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati amesujudu, kama ilivyokuja katika hadithi nyingine kwamba mja anakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naam, pale anapokuwa amesujudu, basi endapo atakuwa sijida ile ni katika kipindi hiki cha usiku, anakuwa mja yuko karibu zaidi. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusifu wakati wa usiku kwamba ndio wakati munasaba kabisa wa mtu kunong'ona na kuzungumza na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu ni wakati ambapo ulimwengu umetulia, ni yeye mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala waweze kunong'ona na kuzungumza. Kwa hiyo sijida ya wakati ule inakuwa ni sijida ambayo ina umakini zaidi na ina utulivu zaidi. Na ikiwa basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kupitia wasia aliyomuhusia sahaba wake alipomwambia kwamba amuonye jambo ambalo litakuwa ni lenye kumpeleka yeye peponi na kumweka mbali kabisa na moto. Naam, bali Mtume sallam alimjibu yule sahaba ambaye alimuomba kwamba amuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naam, awe karibu naye, awe jirani yake Mtume sallam katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallam akamwambia kwamba fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, kwamba nisaidie juu ya nafsi yako, naam, kwa kukithirisha kusujudu. Kukithirisha kusujudu hakuwezi kuja katika swala za faradhi, kwa sababu swala za faradhi ni rakaa ambazo ni maaduda, ni rakaa za kuhesabika, zajulikana, hazizidi hazipungui. Kwa hivyo kisimamo hiki cha usiku ndicho ambacho au ndio nafasi ambayo mja anaweza kuzidisha sijida, sijida zikawa nyingi katika kisimamo hiki, na vile vile katika swala zingine ambazo ni za nawafil zisizokuwa za faradhi, ndipo mja anaweza akakithirisha nini? Akakithirisha sijida, akasujudu sijida nyingi zaidi, akasujudu kwa urefu zaidi. Maana katika swala ya faradhi kama ni imamu, wewe umebeba majukumu ya kuwaongoza watu, huwezi kurefusha sijida yako unavyotaka wewe. Kwa sababu gani? Umebeba watu tofauti tofauti, na Mtume alifunza kwamba imamu achunge maamuma wake, naam, aongozane kwa wema na maamuma wake. Na ikiwa wewe ni maamuma, huwezi kurefusha sijida yako kwa sababu wewe umeamrishwa na unatakiwa kwamba umfuate imamu. Naam, lakini katika swala ambayo si ya faradhi, katika swala ambayo ni ya sunna unayoiswali ukiwa peke yako, basi katika swala ile wewe unaweza ukarefusha sijida unavyotaka, unaweza ukarefusha sijida unavyotaka. Naam, na unaweza kukithirisha sijida unavyotaka, lakini katika swala faradhi utasujudu sijida kama ilivyoagizwa na ilivyotakiwa. Lakini kukithirisha sijida ni katika kukithirisha swala za sunna. Naam, na katika swala za sunna, miongoni mwa swala za sunna ambazo ni ndefu ni swala ya qiyamul layl, ni swala ya qiyamul layl. Kwa katika qiyamul layl mja Muislamu ndipo anapofanikisha kukithirisha sijida, anafanikisha kukithirisha sijida. Wasia wa Mtume sallam aliyomuhusia yule sahaba aliyemuomba kwamba arafikiane naye na kuandamana naye na kuwa jirani naye katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni faida ya pili, ni faida ya pili ambayo tunaipata katika qiyamu laili, ya kwamba mja anakuwa karibu zaidi na Mola wake subhanahu wa ta'ala, aliposema Mtume sallam kwamba wa qurbatun ila rabbikum wa qurbatun lakum ila rabbikum, na qiyamu laili ni kikurubisho chenu nyinyi kwa Mola wenu subhanahu wa ta'ala. Na faida ya tatu akasema kwamba wa mukaffiratun lisayiat, na ni kifutio chenye kuyafuta maovu, chenye kuyafuta madhambi. Naam, nafuta kabisa madhambi ya mja kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo ambavyo wema huwa unafanya. Ni mema mengi tu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyataja na Mtume sallam akaongoza na kuyabaini ya kwamba mwenye kuyafanya anaondolewa madhambi. Na miongoni mwa hayo Mtume alitaja swala tano. Naam, Kwamba mfano wake ni kama mto unaopita mbele ya mlango wa mtu, akawa mtu yule mwenye mlango ule anaoga kwenye mto ule mara tano kila siku, na kwamba je, kutabakia katika mwili wake na nongo zozote? Masahaba akamwambia Mtume kwamba hakutobakia nongo katika mwili wake. Mtume akasema ndio mfano wa swala tano huo. Pia Mtume akasema kwamba as-salawatul khams, swala tano, waljumuatu ila aljumua, na Ijumaa mpaka Ijumaa. Akasema wa Ramadhanu ila Ramadhana, na Ramadhani mpaka Ramadhani, mukaffiratun lima bainahunna, ni vyenye kufuta hivyo, ni zenye kufuta hizo yale madhambi yanayofanywa katikati ya hizo. Kwa Ramadhani iliyopita mpaka Ramadhani hii, Ramadhani hii inafuta dhambi ambazo mja alizifanya kuanzia kabla Ramadhani hii mpaka Ramadhani ya nyuma iliyopita. Naam, akasema Mtume sallam, idha jtunibatil kabair, pale endapo yatakuwa yameepukwa madhambi makubwa. Kwa katika madhambi kuna madhambi makubwa na kuna madhambi madogo. Haya madhambi madogo ndiyo ambayo kwamba yanafutwa na hizi amali ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Naam, kwa madhambi madogo yanafutwa na hizi amali tofauti tofauti. Kuna madhambi ambayo yanafutwa kwa sababu ya mtu kutawadha, kuna madhambi ambayo yanafutwa kwa mtu kuswali swala ya sunna au swala ya faradhi, au yani madhambi mengi yanafutwa na, lakini sharti ni kwamba yawe madhambi makubwa yameepukwa. Ndipo wanavyuoni wakasema kwamba hii inaonyesha kwamba madhambi ambayo yanafutwa na hizi amali ni madhambi yale madogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia asema katika surati Hud katika aya ya 114 asema kwamba wa aqimi salata, naam, tarafayin nahari, kwamba nasimamisha swala ewe Mtume Muhammad ncha mbili za mchana, yani kwenye ncha mbili za mchana, kwenye vipindi viwili vya mchana ambao ni kipindi cha mwanzo na kipindi cha mwisho. Kipindi cha mwanzo cha mchana kuanzia tuluu alfajr mpaka jua kufika katikati ya mbingu, na kipindi cha pili cha mchana kuanzia jua likipinduka kutoka katikati ya mbingu mpaka kuzama. Hivi ndivyo vipindi viwili ambavyo ni ncha mbili, ni pande mbili za mchana. Sasa Mtume anaamrishwa na Mwenyezi Mungu, wa aqimi salata tarafai nahar, nasimamisha swala kwenye ncha mbili na kwenye pande mbili za mchana. Baadhi ya wanavyuoni rahmatullahi ta'ala alaihim wakaeleza ya kwamba aya hii inakusudia kusimamisha swala tano, ya kwamba kipindi cha mwanzo cha mchana kunaingia swala ya alfajiri na swala ya adhuhuri na swala ya alasiri. Naam, katika vipindi viwili vya mchana hivi, naam, kunaingia salatu alfajir na salatu dhuhur na salatu alasr. Swala hizi tatu zinapatikana kwenye hizi pande mbili za mchana, mwanzo wa mchana na mwisho wa mchana, kunaingia hizi swala tatu. Na akasema Mwenyezi Mungu, wazulafan minal layl, na katika masaa pia ya usiku, usimamishe swala katika masaa ya usiku. Wakasema kwamba hapa inaingia salatu al-maghrib na salatu al-isha, kwa sababu salatu al-maghrib inaswaliwa ndani ya usiku, kwa sababu usiku unaanzia jua likishazama, na salatu al-maghrib, naam, wakati wake unaanzia jua likishazama. Kwa salatu al-maghrib uswaliwa usiku, ule ni usiku, ni kipindi cha usiku ndipo inaposwaliwa salatu al-maghrib. Kwa kunaingia katika masaa ya usiku salatu al-maghrib na salatu al-isha. Naam, kwa akaambiwa kwamba asimamishe sala katika nyakati hizo. Naam, dhalika dhikra lidhakirin. Kisha Mwenyezi Mungu akasema innal hasanati, hakika ya yale mema, yudhhibna sayiat, uyaondoa yale maovu, uyaondoa yale maovu. Aqwa aqimi salata, naam, tarafai nahar, nasimamisha sala kwenye ncha mbili za mchana, wa zulafan min al-lail, na masaa ya usiku. Innal hasanati, kwani hakika yaliyo mema, yudhhibna sayiati, uyaondoa na kuyafuta yale yaliyo mabaya, yaliyo maovu. Dhalika dhikra lidhakirin, na hiyo ni ukumbusho. Haya aliyotaja Mwenyezi Mungu hapa asema ni dhikra, ni ukumbusho, ni mawaidha, lidhakirina, kwa wale wenye kukumbuka, wenye kuwaidhika. Naam, ni mawaidha kwa wale wenye mioyo yenye kuyakubali mawaidha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Abdullah bin Mas'ud ataja kwamba aya hii kuteremka kwake Ilikuwa ni kwa sababu ya bwana mmoja katika maswahaba wa Mtume sallam alighilibiwa na shaitan na nafsi yake, basi akapata kumpiga busu mwanamke ambaye si halali yake, akampiga busu mwanamke ambaye si halali yake. Kisha bwana yule alikuja akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa aya hii. Naam, yule bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita akamuuliza kwamba umeswali pamoja na sisi? Akamwambia ndio, nimeswali pamoja na nyinyi. Basi Mtume sallallahu akamwambia kwamba, akamsomea hii aya iliyoteremka. Naam, yule bwana akamuuliza Mtume, je, ni kwa ajili yangu mimi aya hii ndio imeteremka? Yani aya hii ni kwangu mimi tu peke yake ama? Mtume akamwambia hapana, aya hii ni kwa Waislamu wote, ni kwa umma mzima. Kwa si wewe peke yako, Muislamu yeyote ambaye itamtokea akaghilibika akaghaflika na kufanya ovu, basi naam, akifanya mema kama hivi swala hii tuliyoiswali, basi inakuwa kifutio na ondoleo ya lile dhambi na lile kosa ambalo amefanya. Na ndivyo Mtume alivyosema pia katika hadithi ya Abi Dharr iliyopokea al-Imamu Tirmidhi kwamba wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, nafuatilizia naam lile jambo ovu utakalokulitenda, naam lifuatilizie kwa jema. Ukifanya ovu kama mwanadamu umekosea, kamkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutenda jambo ambalo ni baya, basi haraka upesi ukimbilie na kuwahi kufanya jambo ambalo ni jema, ambalo ni zuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba tamhuha, lile zuri litalifuta lile baya, lile zuri litalifuta lile baya. Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Naam, faida nyingine, faida ya nne, kwamba qiyamu laili, asema Mtume sallam, manhatun anil ithmi, ni kemeo na ni katazo la yale maovu na madhambi, ni kemeo la yale maovu na madhambi. Naam, na hivi ndivyo ambavyo ibada zinapofanywa haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zinapofanywa kiukweli kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huwa zinamkemea mtu wake katika kuyafanya maovu, zinamkataza mtu wake asiyafanye yale maovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema kwamba utlu ma uhiya ilaika min alkitab wa aqimis salat inna salata tanha anil fahshai wal munkar, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwamba hakika sala ukataza naam mambo machafu na mambo maovu, mambo mabaya. Swala huwa inamkataza mtu wake. Naam, katika hadithi aliyopokea al-Imam Ahmad, naam, hadithi aliyosahihisha Sheikh al-Albani, Mwenyezi Mungu amrehemu, hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, asema Abu Huraira, jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema kutoa malalamiko kwa Mtume sallam kwamba inna fulanan, hakika bwana fulani ambaye ni mwenzetu miongoni mwa wenzetu, yusalli billaili, huwa akiswali usiku, fa idha asbaha, lakini kukipambauka, saraka, bwana huyu uiba. Naam, shughuli zake ni za kujepa na kuiba. Naam, anaswali vizuri usiku, pia anafanya na ibada vizuri, naam, lakini kukipambazuka, kunapokucha, bwana huyu shughuli zake ni za kuiba. Naam, qala, Mtume sallam akasema innahu sayanhahu ma taqulu, akamjibu yule bwana aliyekuja kuleta malalamiko kwamba hakika hapana shaka litakwenda kumkataza asijeiba tena ilo ulilolisema, ilo ulilolitaja. Lipi ambalo amelisema? Lipi alilolitaja? Ya kwamba yusalli billaili, anaswali usiku huyu bwana. Mtume akasema hilo lilolitaja la kwamba anaswali usiku, hilo linatosha, hilo litamkemea yeye na litamkataza yeye asijeiba tena. Naam, Mtume akazingatia hilo la kwamba swala yake yule bwana ya usiku anayoifanya basi itampelekea yeye kwenda kuacha tabia ya wizi. Kwa ndugu zangu Waislamu, hizi ni faida ambazo zinapatikana katika ibada hii ya kisimamo hiki cha usiku. Kusema kweli ni ibada adhima ambayo haitakiwi kabisa Muislamu kuiwacha, Achia mbali ya kwamba ni watu wachache sana miongoni mwa Waislamu kiulimwengu ambao wanadumu na ibada kama hii. Naam, lakini watu wengi hawadumu na ibada kama hii, bali utapata wengi katika awamu, katika Waislamu wa kawaida utapata kwamba wao husimamisha ibada hii ya qiyamu laili katika Ramadhani mpaka Ramadhani. Ramadhani inapomalizika hakuna tena qiyamu laili mpaka ije Ramadhani nyingine. Na baadhi ya khawas ambao ni wasomi wa dini, wategemewa wa dini, pia utapata kwamba kuna mtihani katika ibada hii. Ni wachache miongoni mwao hao wachache ambao wanadumu na ibada kama hii, na wengine wachache miongoni mwao ni wale ambao alhamdulillah wanajitahidi kadiri ya uwezo, na Mwenyezi Mungu inshallah awazidishie na awajalie miongoni mwa wenye kudumisha ibada kama hii adhima, kwa sababu wallahi watu wakipatikana katika jamii ya Kiislamu wenye kusimamisha ibada kama hii adhima, wallahi hii ni moja katika ishara na dalili za kheri katika mujtamaa kama ule, naam, ambayo inasimamishwa ibada hii ya kisimamo cha usiku. Faida ya tano ambayo Mtume ameitaja kama ilivyokuja katika ziada ya At-Tabarani na ziada ya Al-Baihaqi ya kwamba matradatu dai anil jasad, kwamba ni kimbizo la maradhi kwenye mwili, kwamba kisimamo cha usiku ni kimbizo la maradhi kwenye mwili kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, moja katika wale waliotangulia asema dawaul qalbi khamsatu ashiya, kwamba dawa na tiba ya moyo ni vitu vitano. Akataja vitu vitano hivi kwamba ni qiraatul Qur'an, ni kisomo cha Qur'an. Yani mtu anapokuwa ni mwenye kuisoma Qur'an, naam, mara kwa mara, basi moyo wake unakuwa unaondokana na maradhi, unaondokana na maradhi, maradhi kama ya kibri, maradhi kama ya hasad, naam, na maradhi mengineyo ya moyo, naam, maradhi ya riya, naam, maradhi haya yanaweza kuondokea moyo kama ule, naam, kwa sababu ya kukithirisha kuisoma Qur'an bitadabbur, kwa mazingatio. Akasema wa khalaul batin, na pia na tumbo kuwa tupu, na tumbo kuwa tupu, yani mtu asiwe ni mwenye kushiba na kujaza tumbo kila wakati likawa tumbo limejaa, naam, lakini akila awe anakula, naam, kwa ajili ya kupata nguvu ya kufanya ibada, naam, anakula ili aendelee kuishi na aendelee kufanya ibada, naam, hali kama vile aliumbiwa na kuletwa katika dunia hii aje kula, lakini anakula ili kupata nguvu ya kuendelea kuishi na adumishe ibada, naam, khalau albatni, na tumbo kuwa tupu, naam, kama Mtume alivyosema kwamba mwanadamu hakuna chombo chochote ambacho atakijaza shari chombo kile kama tumbo lake. Naam, ma mala ibnu adama wi'aan sharran min batnihi, mwanadamu hajapata kujaza chombo chochote uovu kama vile kujaza tumbo lake, kama vile kujaza tumbo lake. Naam, mwanadamu akijaza tumbo lake anakuwa anashindwa kabisa, kama ambavyo tutakuja kueleza kule mwishoni mbeleni, ya kwamba miongoni mwa sababu ambazo hupelekea mtu akawa mvivu akashindwa kuendeleza kisimamo cha usiku ni huku kujaza tumbo. Tumbo linapojaa basi mwili uingia nini? Uvivu, na usingizi ukaja tena kwa wingi. Naam, akashindwa mtu kusimama na kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hizi ni nafasi ambazo tumepewa sisi, miongoni mwa opportunity ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia, miongoni mwa ofa ambazo Mwenyezi Mungu ametuletea. Naam, kisimamo cha usiku, wakati ule ambao ni wakati wa Mwenyezi Mungu kuteremka mpaka mbingu ya dunia na kuitisha na kuuliza maswali yale, kwamba yuko mwenye kuomba ajibiwe, yuko mwenye kulia shida zake atatuliwe, yuko mwenye kuomba msamaha asamehewe. Wakati ule hii ni ofa Mwenyezi Mungu ametupatia. Naam, lakini utapata kwamba sisi tunakula kupitiliza, alafu tunashindwa na kusimama usiku. Naam, ikiwa wewe umeshindwa kuomba wakati ule, Mwenyezi Mungu amesema kwamba sasa atakaye kuomba sasa aje aombe, atapewa hapo kwa hapo. Naam, alafu wewe unashindwa kuenda kuomba. Naam, je, unataka shida zako ukaziombe wapi lini? Unataka shida zako ukaziombe kwa nani kama si Allah subhanahu wa ta'ala? Na kama si wakati huu unataka ukaombe lini? Na kama si hapa unataka ukaombe wapi? Naam, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo khalaul batin, kwamba tiba ya moyo na dawa ya moyo. La pili, jambo la pili ni tumbo kuwa tupu, naam, lisiwe limejaa vyakula. Wa qiyamul layl, na kisimamo cha usiku, na kisimamo cha usiku. Akasema watadarru inda sahar, na mtu kunyenyekea, kumwangukia Mwenyezi Mungu na kumnyenyekea na kumlilia wakati wa maladaku, wakati wa usiku wa manane. Wa mujalasatu salihin, na pia vile vile jambo la tano ni kukaa na watu wema, ni kukaa na watu wema. Naam, kukaa na watu wema kila wakati uko karibu nao, unasikia yaliyo mema, naam, unajifunza katika tabia zao zilizo njema na hekima zao, naam, alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinakufaidi. Kukaa na watu wema ni moja katika nini? Ni moja katika tiba ya maradhi haya ya moyo. Naam, na mmoja katika wema waliotangulia Uthman ibn Ata al-Khurasani, naam, asema an abihi qala, baba yake asema kana yuqalu, asema kwamba ilikuwa ikisema, kulikuwa kukisema qiyamu laili mahayatu lilbadan, kwamba kisimamo cha usiku ni mahala pa kuhuisha mwili, yani mwili unakuwa hai na mwili unakuwa na nguvu. Naam, achilia mbali ya kwamba anaweza mtu mwili wake ukapungua akaonekana amekonda, lakini mwili wake unakuwa na nguvu za ajabu. Naam, endapo mtu atakuwa na hii desturi ya kisimamo cha usiku. Naam, kisimamo cha usiku anakuwa na nguvu. Naam, anakuwa na nguvu katika mwili wake. Wa nurun fil qalbi, sema kwamba na pia ni mwangaza na ni nuru katika moyo, ni nuru katika moyo. Umjaza nuru kisimamo cha usiku mwenye kukifanya, naam, katika moyo wake. Yani moyo, tukisema nuru katika moyo ni kwamba moyo unapojawa na nuru au unapojazwa nuru na Allah subhanahu wa ta'ala, basi moyo ule unakuwa ni moyo ambao unaujua wema na kuutambua wema. Unapokuja wema, umoyo utambua moja kwa moja kwamba huu ni wema, na moyo ule moja kwa moja huwa hausiti kabisa kuunga mkono wema ule na vile vile kuutekeleza na kuufanyia kazi. Moyo ukijawa na nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi moyo ule huwa unautambua uovu, unautambua ubaya na uukataa ubaya na kuupiga vita, na vile vile kuugura kabisa na kuuepuka ubaya kama ule. Moyo unapojawa na nini? Na nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema wadhiyaan fil basar, na pia ni mwangaza katika macho. Naam, kisimamo cha usiku ujaza mwangaza katika macho. Macho ya mtu yakawa hayaridhii hata siku moja kutazama mambo ambayo ni ya munkar. Kwa sababu gani? Kwa sababu yamejazwa mwangaza na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa quwwatun fil jawarih, na uwa na nguvu pia katika viungo. Akasema wa inna rajula idha qama min al-layl mutahajjidan, na kwamba mtu hakika anaposimama usiku kwa ajili ya tahajjud, kwa ajili ya kisimamo cha usiku, naam, asbaha farihan, basi upambaukiwa akiwa na furaha, upambaukiwa akiwa na furaha, yajidu lidhalika farahan fi qalbihi, ambao atapata kwa furaha ile furaha ndani ya moyo wake. Yani kuna wakati Muislamu unaweza ukaamka wewe ukawa unahisi furaha tu, na ukitafakari pia lililokufurahisha wala huwezi kuliona, lakini unajisikia tu kwamba umeamka wewe una furaha tu, lakini huenda ni kwa sababu ya kisimamo cha usiku ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuwafikia ukakitekeleza. Yajidu lidhalika farahan fi qalbihi, anapata kwa furaha ile furaha ndani ya moyo wake. Wa idha ghalabatuhu ainahu, asema na mtu anaposhindwa na macho yake, fanama an juz'ihi, akalala asitekeleze sehemu yake, asitekeleze pati yake ya usiku, kama ni ya kusoma Qur'an au kama ni ya kusimama kuswali, ikampita kwa sababu ya kushindwa na usingizi macho yake. Asbaha lidhalika hazinan munkasira alqalbi, ataamka Mtu yule akiwa na huzuni, amehuzunika, munkasira alqalbi, akiwa amevunjika moyo, hana nguvu tena katika mwili wake, katika kiwiliwili chake. Kaannahu qad faqada shay'an, kana kwamba amepoteza au amekosa kitu chochote. Bala, kwa nini? Ndiyo amepoteza, bali amepoteza a'dham, kad faqada a'dham al-umur lahu naf'an, amepoteza jambo kubwa kabisa ambalo kwake ni lenye manufaa, ni lenye manufaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanadamu anapolala basi shaitani uja akampiga mafundo kwenye kisogo chake huko. Naam, sema katika hadithi ya Abi Huraira, Mtume asema kwamba yaqidu shaitan, ufunga mafundo shaitan ala qafiyati ra'si ahadikum, yani kwenye sehemu ya juu ya kisogo cha mmoja wenu. Idha huwa nama, naam, wakati anapokwenda kulala, thalatha uqadin, ufunga shaitani mafundo matatu. Asema yadhribu kulla uqdatin, naam, upigilia na kukokoteza katika kila fundo, naam, huwa anakokoteza, naam, akisema alaika lailun tawilun farqud, kwamba uko mbele yako usiku mrefu tu, usiku ni mrefu tu, endelea kulala. Katika kila fundo analipulizia maneno haya ya kwamba mbele yako usingizi mrefu tu, endelea kulala. Asema Mtume sallam, fa in istaiqadha, na endapo mja yule atawahi kuamka, fadhakara Allaha, naam, akamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in halat uqdatun, basi ufunguka fundo moja. Anapoamka, naam, akamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi fundo moja huwa linafunguka. Asema fa idha tawaddaa, na endapo atakwenda kutawadha, in halat uqdatun, ufunguka fundo moja likabakia moja. Asema fa in salla, na endapo atasimama na kuswali, in halat uqdatun, ufunguka na lile fundo jengine. Fa asbaha nashitan, Mtume asema na upambaukiwa mja yule, upambaukiwa Muislamu yule, nashitan, akiwa mchangamfu, tayiban nafs, na akiwa na nafsi na iliyo safi, akiwa na moyo safi, akiwa na furaha. Naam, wa illa, asema na endapo haitakuwa hivyo, ima hakubahatika kuamka au ameamka lakini asimtaje Mwenyezi Mungu wala asende kutawadha wala asiswali, asema asbaha khabitha nafs, ataamka akiwa na moyo mchafu, kaslana, na ataamka akiwa ni mvivu. Naam, hata kazi zake za kawaida zaweza zikamshinda, hata aweza danganya kazini asende, anapambaukiwa akiwa mvivu. Naam, anapambaukiwa akiwa na nafsi iliyo chafu na mawazo machafu machafu na fikra mbovu mbovu ndizo atakazo kuamka nazo. Muttafaqun alayhi. Ndugu zangu Waislamu, haya ya kuyataja katika hili na haya mengine ni mengi, lakini insha Allahu taala tutatosheka na haya tuliyoyataja. Tumetaja tu faida hizi tano za qiyamu laili ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja katika ile hadithi ya Sa'd ibn Sahal, naam, au Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu ta'ala anhu. Naam, tumetosheka kutaja faida hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki kwa kusikilizishana haya, tuwe ni wenye kudumisha visimamo hivi vya usiku, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala asitukoseshe faida hizi ambazo sisi ni wenye kukumbushana kwazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twamuomba katika Ramadhani hii atutakabalie kila jema ambalo sisi ni wenye kulifanya. Mwenyezi Mungu atushukurie kwa sababu uwezo wetu ni mchache, asiangalie udogo wa tunayoyafanya, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aangalie juhudi yetu kwa kuwa tumefanya tofauti na watu wengine wengi ambao hawajafanya wala hawashtuki wanapotajiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu twamuomba atuonyeshe haki na atupe uwezo na aturahisishie kuifuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe iliyo batil na atupe uwezo na aturahisishie kuiepuka. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.